Lakini wapo watu maalum kabisa walioandaliwa kwa ajili ya picha, na hata baadaye tukihitaji kama kumbukumbu, basi tutamuona Padre Mikaeli ataweza kuturushia. Kwa hivyo kama uhusiki, basi tuachie hao wachache waweze kuchukua picha vizuri. Waimbaji basi uongoze katika wimbo huo, na wengine naomba tusimame.
Baada ya wimbo huo wa Roho Mtakatifu, nitamkaribisha mlezi. Atawaita kwanza wanovisi wetu, kila mmoja kwa majina yake, nao wataitikia, watajongea mbele, na baadaye atawaita waprofesi wa muda kwa majina yao, lakini wakisindikizwa na wazazi wao, nao watajongea mbele. Na baada ya hapo, baada ya kufika mbele, basi yatafuata mahojiano, wataulizwa juu ya nia yao. Basi sasa nimkaribishe mlezi ili aweze kuwaita kwa majina wale watakaofunga nadhiri za kwanza, lakini baadaye wale watakaofunga nadhiri za daima.
Baba Abate, mbele yetu wapo wanovisi 8 ambao wanaomba kufunga nadhiri zao za kwanza katika abasia yetu ya Ndanda.
Basi waite wajongee hapa mbele.
Bruda Mnovisi Ansgar Ndami OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Samson Kiduma OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Odo Niima OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Noe Kagere OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Bruno Temu OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Placido Kibasa OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Florian Sanga OSB.
Nipo.
Bruda Mnovisi Blasio Daudi OSB.
Nipo.
Ambao wanaomba kufunga nadhiri zao za daima katika abasia yetu ya Ndanda. Bruda Cletus Matei OSB. Maximilian Kiwia OSB. Bruda Elias Ngano OSB.
Nipo.
Bruda Cassian Shayo OSB.
Sasa yatafuata mahojiano rasmi juu ya nia yao hiyo ya kutaka kufunga.
Kwa karibu zaidi na Mungu, na pia mtajifunga na jamii yetu kwa muda wa mwaka mmoja au kwa maisha yenu yote. Natambua kwamba mmetumia muda wa kutosha katika kutafakari na kujikina ili kuchukua hatua hii.
Hata sisi pamoja nanyi tumeona ya kuwa hatua hiyo ni kuitikia wito wa Mungu, kwa maana yeye ndiye anayetuongoza kwa njia mbalimbali, akitujalia Roho Mtakatifu ili tumfuate. Basi ninawaulizeni mbele ya watawa wenzenu, mbele ya wazazi wenu na mbele ya jamaa zenu na mbele ya waumini wote waliokusanyika leo hapa, tayari kuishi kadiri ya uongozi wa Injili na kuyapanga maisha yenu kufuatana na kanuni Baba yetu Mtakatifu Benedikto.
Niko tayari.
Je, mko tayari kutumia nguvu zenu zote ili kutekeleza wajibu na shabaha zinazoshikwa na utawa wetu katika kulihudumia kanisa?
Niko tayari.
Na kwenu wanovisi, mnaahidi basi kwa muda wa mwaka mmoja uthabiti wa kudumu utawani, mwenendo wa utawa na utii.
Naahidi.
Ninyi wa profesi, mnaahidi kwa maisha yenu yote uthabiti wa kudumu utawani, mwenendo wa kitawa na utii.
Ninaahidi.
Na mtakuwa tayari kula kiapo cha kuishi na jumuiya ya wamonaki wa Abasia Ndanda na kushiriki utume wake kwa kusaidia kuimarisha kanisa mahalia. Basi ndugu, mzidi kuendelea mbele katika wito wenu. Mungu aliye matumaini yetu awajaze furaha zote katika imani, kusudi muwe na wingi wa matumaini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, tumesikia na kukubali uamuzi wenu wa kumfuata Kristo katika utawa wenu. Na sasa ninalo neno la kuambia wazazi na jamaa zenu kwa ujumla. Wapendwa wazazi na jamaa wa vijana wetu ambao watajitoa kwa maisha yao yote katika utawa wetu, bila shaka mmeusikia uamuzi wa vijana wenu, na ninatumaini kwamba mnatambua kwamba kweli ni Mungu mwenyewe anayewaita. Basi ikiwa na hivyo, niwaombeni mkubali na kupokea uamuzi wa vijana wenu, mkawape uhuru wa kumfuata Yesu na kutekeleza wito wao utawani bila kuamriwa au kuingiliwa na yoyote. Najua kwamba hii ni sadaka inayouma, lakini tusisahau kwamba ni baraka. Mungu awabariki. Ndugu zangu wa profesi, nimesikia na kukubali uamuzi wenu wa kumfuata Kristo. Sasa ninawaomba mkawajulishe sasa wazazi na walezi wenu, ndugu pamoja na jamaa, na kuomba baraka zao.
Wazee wangu, kwa muda wa miaka 6 nimejipima na nimetambua ya kwamba kweli mimi kama Mungu
Mwanangu, sisi sote ni mali ya Mungu, yeye ndiye anayeamua juu ya maisha yetu. Basi tumepokea uamuzi wako tukaukubali. Tena tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Basi wazazi walezi watamsindikiza kijana wao na kumkabidhi kwa Baba Abate.
Baba Abate, hapa tunakuletea kijana wetu. Tumetambua kwamba ameitwa na Mungu. Basi umpokee na umuongoze jinsi Mungu anavyotaka.
Asanteni sana wazee. Kweli Mungu akituita sisi hatuna budi kukubali. Basi tumwombe Mungu ili atimize kazi yake.
Wazazi wangu, kwa muda wa miaka 6 nimejipima na kutambua kwamba nimeitwa kweli na Mungu kwa maisha ya kitawa. Basi naomba mpokee uamuzi wangu na mnipe baraka zenu.
Mwanangu, sisi sote ni mali ya Mungu. Yeye ndiye anayeamua juu ya maisha yetu. Basi tumekupokea uamuzi wako, tumekubali tena tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wazazi pia watamsindikiza kijana wao na kumkabidhi.
Baba Abate, hapa tunakuletea kijana wetu tunayemtambua kwamba ameitwa na Mwenyezi Mungu. Basi mpokee na umuongezee jinsi Mungu anavyotaka.
Asanteni sana wazee. Kweli Mungu akituita sisi hatuna budi kukubali. Basi tumwombe Mungu atimize kazi yake.
Wazee wangu, kwa muda wa miaka 6 nimejipima na nikatambua ya kwamba Mungu ameniita kweli kwa maisha ya kitawa. Basi naomba mkubali uamuzi wangu na mnipe baraka zenu.
Mwanangu, sisi sote ni mali ya Mungu, yeye ndiye aliyeamua juu ya maisha yetu. Basi tumepokea uamuzi wako tukaukubali, tena tunakubariki kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Sote ni mali ya Mungu, yeye ndiye anayeamua juu ya maisha yetu. Basi tumepokea uamuzi wako tukaukubali. Tena tunakukabidhi kwa jina la Baba, tena tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wazazi pia watamsindikiza kijana wao na kumkabidhi.
Baba asante. Hapa tunakuletea kijana wetu, tumetambua kwamba ameitwa na Mungu. Basi umpokee na umuongoze jinsi Mungu anavyotaka.
Asanteni sana wazee. Kweli Mungu akituita sisi hatuna budi kukubali. Basi tumwombe Mungu ili atimize kazi yake.
Mumeona jinsi wazazi walezi walivyowasindikiza vijana wao, tayari wameshawatwaa, wamewakabidhi. Sasa niwaombe mrudi katika sehemu zenu. Baada ya mahojiano hayo na wazazi walezi kuwakabidhi vijana wao, hatua inayofuata ni litania ya watakatifu wote. Wale wanaofunga nadhiri za daima watalala kifudifudi, ishara ya kujitoa, na wale watakaofunga nadhiri za muda watapiga magoti. Na sisi sote wakati huu wa litania basi tutapiga magoti. Sasa niwaalike kwa tendo hilo. Ndugu zangu wapendwa, tupige magoti na kuomba watakatifu wote washiriki nasi katika kuombea ndugu zetu wale walioandaliwa kwa ajili ya kuimba litania. Naomba asogee hapa.
Wakfu katika utumishi wako.
Ndanda OSB kutoka parokia ya Mtakatifu Josephine Bakhita Mayanani, Jimbo Katoliki la Morogoro. Kwa muda wa mwaka mmoja ninafunga nadhiri ya uthabiti wa kudumu utawani ya mwenendo wa kitawa ya utii kadiri ya kanuni ya Baba Mtakatifu Benedikto na ya katiba ya shirika la Mtakatifu Otilia katika Abasia ya Bikira Maria Msaada wa Wakristo Ndanda. Nimeandika hati hii kwa mkono wangu mimi mwenyewe na kwa sahihi yangu ninathibitisha nadhiri zangu mbele ya Abate Christian Temu OSB na mbele ya wamonaki wa Abasia. Ndanda, tarehe 11 Julai 2025. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu wake, mimi Brother Samson Kiluma OSB kutoka parokia ya Mtakatifu Leo Mkuu Matyutu, Jimbo la Singida, kwa muda wa mwaka mmoja ninafunga nadhiri ya uthabiti wa kudumu utawani ya mwenendo wa kitawa na ya utii kadiri ya kanuni ya Baba Benedikto na ya katiba ya shirika la Mtakatifu Otilia katika Abasia ya Bikira Maria Msaada wa Wakristo Ndanda. Nimeandika hati hii kwa mkono wangu mimi mwenyewe na kwa sahihi yangu ninathibitisha nadhiri zangu mbele ya Abate Christian Temu OSB na mbele ya wamonaki wa Abasia. Ndanda, tarehe 11 Julai 2025.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu wake, mimi Brother Ondo Gerson Lima OSB kutoka parokia ya Mtakatifu Cecilia wa Mtoto Yesu Miaso, Jimbo Katoliki la Monduli. Kwa muda wa mwaka mmoja ninafunga nadhiri ya uthabiti wa kudumu utawani ya mwenendo wa kitawa na ya utii kadiri ya kanuni ya Baba yetu Mtakatifu Benedikto na katiba ya shirika la Mtakatifu Otilia katika Abasia ya Bikira Maria Msaada wa Wakristo Ndanda. Nimeandika hati hii kwa mkono wangu mimi mwenyewe na kwa sahihi yangu ninathibitisha nadhiri zangu mbele ya Abate Christian Temu OSB na mbele ya wamonaki wa Abasia. Ndanda, tarehe 11 Julai 2025.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu wake, mimi Brother Bruno Joseph Temu OSB
La Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu wake, mimi Baba Basilio Richard Mbata OSB kutoka parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristu Kome, Jimbo Katoliki la Geita,
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu wake, mimi Padre Maximilian Pia Mwanzili kutoka parokia ya Mtakatifu Maria Mkingi Mlole katika jimbo Katoliki la Tanga, kwa maisha nafunga nadhiri ya uadilifu wa kudumu utawani kwa mwenendo wa kitawa na misa kadiri ya kanuni ya Baba yetu Mtakatifu Benedikto na ya
Noe, uipokee katiba ya shirika letu, ukaifuate kwa imani na moyo mtiifu. Bruda Placidus, ipokee katiba ya shirika letu, ukaifuate kwa imani na moyo mtiifu. Bruda Florian, uipokee katiba ya shirika letu, ukaifuate kwa imani na moyo mtiifu. Bruda Blasio, ipokee katiba ya shirika letu, ukaifuate kwa imani na moyo mtiifu.
Sasa waprofesi hawa,
Basi ni desturi yetu vijana wetu kuwa na baba yao. Basi kila mmoja kwa sababu ni mlezi, kila mmoja ni baba, lakini kuna mmoja ambaye ni rasmi. Kwa hiyo walikuwa na baba yao, kwanza Baba Alois na kushoto kwangu Padre Bartolomeo, lakini kwa sababu hao ni baba tayari, watakuwa chini ya baba mpya. Na wapendwa profesi wapya, nipende kumtambulisha kwenu sasa baba yenu mpya. Wengine walikuwa ni baba wadogo, huyu ni baba mpya, baba rasmi. Huyu atakuwa ni Bruda Yohane. Karibu Bruda Yohane, katibu hapa.
baada ya kutambulishwa kwa mlezi mpya, niombe sasa wakaketi katika nafasi zao, na nitawaalika sasa waprofesi wa muda sasa waweze kuwekwa wakfu kwa sala rasmi ya kawaida. Wakati wa sala hii ya kuwekwa wakfu, nitawaalika wote tusimame, na katika ile sala maalum ya kuwekwa wakfu nitawaalika mapadre waliopo mnyooshe mikono wakati wa sala hiyo kwa barabate ya sala. Basi niwaalike msimame kwa tukio hilo, nao
Basi tuwaombe ndugu zetu hawa walioongozwa na Bwana ili wajiunge na jamii yetu ya kimonaki. Mungu Baba Mwenyezi aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwa wafu, awajalie hawa watumishi wake wayatekeleze kwa matendo yale ambayo wameyaahidi kwa siri.
Wanapokumbana na malimwengu, watambue utawala wa maongozi yako ya kipapa, na kwa majitoleo ya maisha yao waharakishe ujio wa ufalme wako, hadi wajaliwe kujiunga na watakatifu wako katika makao ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa sala hiyo sasa hawa ni waprofesi wa daima, tuwashangilie. Niwaombe sasa sote tuketi. Sasa hawa watakabidhiwa kitabu cha sala tangu Ponale. Watajongea mbele ya Baba Abate moja moja, na basi watakabidhiwa vitabu hivyo vya sala.
Bruder Cletus, upokee kitabu chetu cha sala. Tangu leo unawajibika kama monaki kuadhimisha kila siku pamoja nasi sifa za Mungu kwa jina la kanisa na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Amini unayotaka na timiza kwa matendo yale unayoyaamini. Bruder Maximilian, ukipokee kitabu chetu cha sala, tangu leo unawajibika kama monaki kuadhimisha kila siku pamoja nasi sifa za Mungu kwa jina la kanisa na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Amini unayotaka na timiza kwa matendo yale unayoyaamini. Bruder Elia, upokee kitabu chetu cha sala. Tangu leo unawajibika kama monaki kuadhimisha kila siku pamoja nasi sifa za Mungu kwa jina la kanisa na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Amini unayotaka na timiza kwa matendo yale unayoyaamini. Bruder Cassian, kipokee kitabu chetu cha sala, na tangu leo unawajibika kama monaki kuadhimisha kila siku pamoja nasi sifa za Mungu kwa jina la kanisa na kwa ajili ya wokovu wako na ulimwengu. Amini unayotaka na timiza kwa matendo yale unayoyaamini.
Baada ya kukabidhiwa kitabu cha sala, sasa Baba Abate atawapokea rasmi wanadhiri hawa daima katika wito.
Wapendwa ndugu zangu, Bruder Cletus, Bruder Maximilian, Bruder Elias na Bruder Cassian, kwa furaha sasa na kwa niaba ya wenzangu wa utawa huu, ninawapokea rasmi kwa maisha yenu yote katika jumuiya yetu ya kimonaki kama ndugu kati ya ndugu. Upendo uwe kifungo kinachotuunganisha sote. Basi ninawasihi msifuate mambo ya ubinafsi, bali muwe tayari kuwatumikia ndugu zenu, maana sisi sote tuko chini ya sheria ile moja, yaani kwa heshima ya Mungu kila mmoja ampokee mwenzake sawa kama Kristo anavyotupokea sisi. Hivyo hata nyinyi ndugu wapendwa, mnaweza kuonja kati yenu
Wa mashirika ama wawakilishi wa kila shirika la kitawa walioko hapa, na watoto wakitoka pamoja watafika kwa ajili ya kuwapatia mkono wa pongezi, na baadaye watatupungia sisi sote mikono. Wakaribishe sasa wafike hapa mbele kwa ajili ya kuwapongeza. Waimbaji, tuongoze kwa wimbo. Basi niliyotangaza, tuje kwa ajili ya kuwapa mkono.
Hata Baba Benito anasema kila mtawa awe na chumba na kitanda chake. Kwa hiyo tuna utaratibu kwamba kila mmoja anajua anaketi wapi. Na kwa tendo hili la ndugu kupokelewa kwa milele kwa maisha yao yote katika utawa wetu, manake wana mahali pao, mahali kwao panapoeleweka katika utaratibu wa nyumba kwa ujumla, lakini hata hapa katika kanisa, hapa kanisani. Na kwa sababu hiyo tunawaonyesha sasa nafasi yao rasmi ya kuketi, kwa sababu tumewapa kitabu cha sala na tumewaambia kwamba wanawajibika kila siku kuunganika na jumuiya katika kusali kumsifu Mungu na kuombea wengine. Na ninachukua nafasi hii sasa, ninyi mabradha, kuwaonyesha nafasi yenu. Kuanzia sasa, nafasi yenu ya kuketi itakuwa hapo kulia kwangu, na nitamuongoza mkubwa wenu kwa kushika mkono, na ninyi mfuate kama kondoo. Karibu.
Kwa tukio hilo, madhehebu yetu ya nadhiri za kwanza na za daima yamefikia hapo,